Gilly Bonny Online TV.
Moja ya taarifa ambazo zimeenea kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na taarifa ya kukamatwa kwa Boniface Jacob ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani. Anafahamika kama Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Leo hii inasemekana ya kwamba alikamatwa na jeshi la polisi na kushikiliwa kwa masaa 4 baadaye aliweza kuachiwa huru kwa dhamana. Jambo likoje? Taarifa hii imeripotiwa na chanzo cha Mwananchi Digital kwa siku ya leo, lakini taarifa hii inadai ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni kwa saa 4 na kuachiwa huru kwa dhamana kwa baadaye. Lakini alitafutwa wakili wake ambaye ni Hekima Mwasipu, na yeye pia aliweza kuiambia Mwananchi ya kwamba leo Ijumaa Disemba 27, 2024 Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshikiliwa kwa tuhuma za kuzuia upelelezi baada ya kuhuisha laini zake za simu zinazoshikiliwa na jeshi hilo. Baadaye pia alitafutwa ili kuthibitisha tukio hilo ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni, yani RCO Davis Msangi, ambaye pia hakuwa tayari kuzungumzia huku akisema hana mamlaka ya kufanya hivyo. Namnukuu kwa namna ambavyo alikuwa akizungumza na chanzo cha Mwananchi. Mtafute msemaji wa jeshi la polisi, ndiye mwenye mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya polisi. Mimi si msemaji. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza. Huyu ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni, yani RCO Davis Msangi. Tukiachilia mbali hivyo pia alitafutwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni ambaye anafahamika kwa jina la Mtatiro Kitinkwi. Yeye pia hakuwa tayari kuweza kuzungumzia jambo hilo, lakini kwa mwendelezo juu ya jambo hili ambalo limetokea kwa siku hii ya leo, pia endelea kuifuatilia Gilly Bonny TV, lakini hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare taarifa zetu sehemu tofauti tofauti. Tutakutana wasaa mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi, lakini kule Instagram, kule kwenye mtandao wa X, lakini pia Facebook pamoja na YouTube tunatumia Gilly Bonny TV. Usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kukufikia kutoka ulimwenguni, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Chao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.